Ni kazi. Yaani mimi itakuwa tu mimi peke yangu tu. Mimi nimelinda shamba miaka sasa ni imeenda miaka 10 hii sasa. Mimi nikiangalia tu shamba ya mzungu. Na huku kwetu sisi shamba yetu inaenda na elimino. Mimi nitafanyeje? Wacha nitafute rafiki yangu Angote. Angote huwa anakuanga na maidia. Angote anaweza kunipatia idea. Angote mwenyewe naye hata namba yake naye busy busy. Huyu Angote sijui ni nini mbaya na yeye. Angote? Ni aje? Uko nyumbani? Ndio. Sasa Angote, mimi nilikuwa naomba ufike hapa penye niko kidogo hapa kwa hii shamba yangu ya mzungu. Kwa hii shamba huwa naangalia ya mzungu. Unaweza kufika saa hii dakika kama 15 hivi. Najua uko mbali. Ndio. Ikiwezekana tafadhali fika tafadhali. Sawa Ngote, mimi niko tu hapa nimekusubiri. Okay, sawa. Angote masaa zingine anaweza kukua na idea. Mimi siwezi kuwa naangalia shamba ya mzungu miaka hii yote, miaka inaelekea 15. Na nyanyangu aliniambianga hii miti inaweza kukua ni dawa. Na hii miti ni dawa nilikuwa naiona nyumbani kwetu. Na kila siku nimekuwa nikiuliza dawa miti ni dawa ni nini? Na nimekumbuka nyanyangu alinitengezeanga hii miti ni dawa. Lakini sawa tu. Sasa mimi itabidi.
Ah, Dr. D, Dr.
Angote.
Dela. Vipi?
Angote.
Yaani bado uko huko kwa mzungu wewe?
Wacha hata usiniambie Angote. Angote, hata usiniambie, hebu kaa hapa nikwambie kitu. Sasa unajua nini Angote? Mimi nimeketi hapa tangu, unakumbuka siku ile nikakupigia simu nikikwambia mimi nataka kuondoka kwa hii kazi.
Nakumbuka sasa mimi nikajua bado walinda linda maploti za mzungu tu wewe na wazungu vipi baba?
Angote, unajua kwanza kitu ya kwanza nimepigiwa simu nyumbani. Naambiwa nyumba zetu zimeenda na elimini.
Elimino imeenda na kila kitu. Sasa wewe uko na shida wewe.
Alafu mimi, alafu Angote cha kushangaza mimi niko tu huku mjini naangalia shamba ya mzungu.
Wewe kitu utafanya, piga bei. Piga bei.
Unataka kuniambia mimi niuze shamba ya mzungu Angote? Wewe nikifungwa wewe. Mimi nikifungwa.
Piga bei. Mimi nimeuza mapichi plot za wazungu zote kule.
Angote wewe unanitafutia tabu.
Nina kitu baba.
Kwa hivyo
Mimi nina kitu, nimeuza plot za wazungu zote kule.
kule ulikuwa unakaa Nyali.
Uza hii amemaliza miaka mingapi?
Miaka imeisha sasa ni 15. Mzungu anipigie simu, anitumie pesa, sijui hata anaona mimi nakula nini.
15. Achana mimi nikuletee mteja. Mimi nina mteja.
Angote wacha kunidanganya ujue.
So nitaenda kujenga nyumba ingine baya. Sasa imeenda na nune ile.
Lakini Angote unakujaga na kafomu wewe, unajua masaa zingine. Wewe unakujaga na kafomu. Ndio maana Angote mimi nakupenda kabisa. Sasa niambie, ile nyumba yenye ilikuwa hapo Nyali umeuza?
Tayari.
Ile ya mzungu wako, ule mzungu ulikuwa unalinda hiyo nyumba yake.
Mimi wasipatishi.
Mteja mara moja ta.
Da.
Sasa Angote sikiza. Mimi sasa nimepigiwa simu nyumbani. Elimino imeangusha manyumba. Mimi nataka niuze hii shamba ya mzungu, niende nyumbani nichengee mamangu ile nyumba yenye imeanguka.
Haina shida. Mimi nitakupa mteja.
Basi mimi ndo nini? Fanya mpango basi haraka haraka Ngote, kama hata siku sijaisha. Hii fanya mpango haraka haraka.
Achana ni mteja siti hapa saa hii.
Kwa hivyo uko na namba yake? Mpigie, mpigie, mpigie.
Ya mteja.
Unaona sasa watu wa fomu ndio hao. Mpigie.
Inaita. Unasikia? Inaita. Kelele sitaki. Unajua hapendi kelele.
Wanaongea Kisungu. Wanazungumza Kisungu.
Anazungumza Kisungu na Kiropai.
Sasa Kisungu mimi nitasikiaje Kisungu? Mimi nimezoea Kiswahili.
Nitakutengenezea maneno.
Hello.
Hello. Ah, vipi? Niko na mali ingine hapa safi sana. Hey, wewe njoo kubwa iko karibu na beach.
Ah, kuja basi, kuja. Nakungojea hapa, nakungojea pale kwa ile kona pale, nakungojea kuja.
Ukifika pale junction nakuja kukuchukua. Tukuje huko.
Iko karibu na bahari.
Ah, hiyo ndo nataka, hiyo ndo nataka. Kuja, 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 kuja.
Sawa.
Amesema anakuja. Anakuja sasa.
Sasa hivi.
Sasa Ngote sikiza. Sasa mimi hii tili ikiingiliana tu pap. Ngote mimi nakupatia milioni 2, mimi nakula milioni 16. Atatoa milioni 7, 17.
Huyu hana shida na pesa.
Pesa iko.
Pesa iko.
Sasa Ngote, hiyo ndio mpango nilikuwa nataka nikwambie. Sasa wacha akifika tu hivi.
Huyu ametuma message. Achana niende nimchukue, amefika chani.
Anasema unaenda kumchukua?
Kuna sawa.
Kimbia, kimbia.
Dakika moja.
Sasa hii ndio mpango mimi napendanga Ngote. Hii Ngote akifanya kitu ndio hivyo ndio mimi napenda. Hii Ngote huwa ni mzuri kwa madini sana. Ndio maana napenda Ngote.
Huyu jamaa amekaa sana bwana. Mpaka sasa hajafika. Ananipigia tu nakuja, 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 nakuja.
Ah, boss. Vipi? Uko?
Salama.
Ah, safi sana.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia sasa iko tayari.
Ah, yeye iko tayari.
Sasa ni kufanya nini sasa?
Sisi ni kwenda alafu tuende tuangalie wale jamaa.
Na hizo makaratasi
Ah, karatasi kila kitu iko.
iko wapi? Iko na upande huu ama ni huku?
Ah, iko hii upande hii.
Huku.
Hata si mbali sana.
Huku sasa uko sure kuna bahari huku kweli?
Huku kuna bahari hiyo, si unajua mambo na pichi manini mapichi plots, si unasijua?
Na majirani wako sawa majirani ama?
Kila kitu iko sawa.
Hebu twende tukaangalie. Twende tukaangalie.
Tuende tuone. Pia mwenyewe utaenjoy.
Twende tukaangalie. Iko sawa?
Iko fiti kabisa.
Hebu ngoja nichukue kitu hapa kwa buti na kuja. Hebu kidogo.
Sawa. Hii nimeweza hii. Hii lazima nitengeze lazima. Hizi lazima nichukue. Hizi ni zangu hizi. Ah, twende.
Twende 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 twende.
Huku kwa sawa, unaona? Umeangalia vile watu wametengeneza mvitu zao huku.
Na mbona huku kuna maji maji?
Ah, haya mambo ya nini hii?
Hii maji ni ya wapi?
Hii ni ya nini? Usikuwe na shida hata. Sasa hapa umefika.
Wewe tumetembea. We.
Unaona sasa hii yote hii.
Na hii inakaa mzuri sana hii.
Mimi nikuambia biashara watu nafanya biashara mzuri.
Hii ni safi hii.
Angalia maneno.
Hii ndio yenyewe, hii ndio kitu nilikuwa nataka. Hii ndio kitu nilikuwa nataka kabisa.
Alafu sasa hii umeangukia. Kwa sababu mwenyewe hii atakupatia na pesa mzuri sana.
Kwani pesa ngapi?
Huyo anasema anataka milioni 20 peke yake.
Ah bana, milioni 20 bana ni mingi bana. Ai, hapa tu hapa hapa mpaka pale. Hapo.
Ah, lakini hii ni mzuri.
Ah.
Hii umeona hata maji haijaingia hapa. Hata ukijenga nyumba utakuwa uko safe.
Hebu tu Wacha twende tukaone mwenyewe. Mwenyewe ndio yule anatoka na huko.
Ni kule yule wa kupiga kule.
Oh, hebu twende tukamwangalia huyo mwenyewe.
Sawa.
Akikubali vile tunasema
Sasa unaona boss. Hii yote ni mali yako hii. Umeona? Hii yote wewe unachukua.
Naona.
Angote, wewe wapi rafiki yangu huyu?
Ah, tena rafiki yako huyo.
Rafiki, jambo.
Dokta. Ah, dokta bwana.
Long time bwana.
Dokta bwana, dokta.
Uko mzima?
Niko bwana. Niko salama kabisa dokta.
Yaani tangu tumalize na wewe shule. Mazee mimi nilikuwa nashangaa hata penye umeenda bwana.
Ay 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 ay. Huyu ni rafiki yangu bwana.
Rafiki yangu sana huyu tumesoma naye kabisa.
Huyu rafiki yako. Huyu ndio tunafanya naye biashara.
Rafiki.
Rafiki yangu bwana.
Nyumbani ujambo?
Uko salama bwana. Na vipi kuhusu bibi?
Bibi bwana, mimi nilipeleka hii nyumbani bwana.
Acha kufukuza bibi bwana. Wewe mambo yako naelewa bwana.
Sasa unajua hii mchini bwana.
Mambo yako naelewa bwana.
Rafiki amekupata wapi? Ngoja umepata wapi
Sasa huyu
Ah,
rafiki huyu?
jamaa.
mimi unajua mimi nakuwa mtu wa biashara. Sasa huyu napigana hii biashara sana huyu.
Ndio.
Ile huyu ndio nimekuambia ile wakati.
Sasa
Cha niende nilete.
Huyu.
wewe ndio mwenye hapa.
Mimi sasa mimi ndo nalinda hii shamba. Sasa
Wewe unalinda ama ndio mwenyewe? Mbona unanikoroga bwana?
mimi yani hii shamba yani niliachiwa kwa mikono yangu nikaambiwa hii shamba ni yako.
Hiyo title deed unaweza pata?
Sasa mimi usikuwe na wasiwasi ndugu yangu. Rafiki yangu mimi siwezi kukuzia kitu mbaya.
Sasa ninge
Sasa huyu ndo rafiki yangu nilikuwa tumesoma na yeye toka nitoke. Unaona? Sasa rafiki, mambo ya shamba hapa hii nauza milioni 16.
ngapi? Hii ni ngapi?
Milioni 16. Unaona? Sasa rafiki, huyu ni rafiki yangu.
Uki vipi bana?
Sasa wewe cha kufanya Wewe itabidi uende utafute.
Achanga hiyo maneno bana. Mimi nimefika biashara na huyu.
Tumefika bwana, achana na huyu ni
Lakini huyu amechanganyikiwa. Ngoja nikwambie boss. Huyu amechanganyikiwa. Hata saa hizi ukimpa dakika 2 tena ataongea kitu kingine. Mimi ndio namjua.
Mbona wewe umeniambia 20, wewe unaniambia 16?
Niachie mwana.
Mbona mueleweki bwana?
Acha nikueleze.
Nani ndo nani bwana?
Wewe.
Huyu ni rafiki yangu tumesoma na yeye. Siwezi kumuuzia kitu bei kali. Huyu ni rafiki yangu tumesoma na yeye. Shamba yake, shamba yangu. Nyumbani huko. Eh? Sasa wewe angalia, wewe unajua mimi nilikwambia uende utafute mteja.
Wewe
Sikukwambia uende uniletee rafiki.
kwenye biashara achana mambo na urafiki.
Hebu fanya hivi, nenda kaningoje hapo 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 kidogo, tunaongea na huyu dakika 2 3, alafu tutaelewa. Wewe ngoja tu hapo kidogo.
Kwani unafanya hivyo bana?
Ngoja tu hapo kidogo bwana. Ngoja tu hapo kidogo.
Kwani fanya hivyo biashara bana?
Tutamalizana.
Huyu ni rafiki yangu sana, mimi nimejuana na yeye. Hata hii maua nilikuwa nataka nipande pande.
Ngoja ningoje tu hapo, ningoje tu hapo kidogo.
Nilikuwa nataka nipande pande kidogo.
Ningoje tu hapo. Lazima pia utakula kakitu bwana. Utakula kakitu bwana. Wacha niongee na huyu kijana.
Ai bana.
Tutamaliza. Wewe ngoja tu hapo.
Nimekuambia milioni 16 kwa sababu gani? Wewe ni rafiki yangu, tumesoma na wewe shule moja, shamba yenyu, shamba yetu.
Hapa na hapa, hapa na hapa.
Wewe ukikwama kuvuka ng'ambo ya pili, mimi nakuvuruta.
Ah, kwani unakumbuka bwana?
Mimi nakumbuka kila kitu rafiki. Sasa sikiliza, mimi nakuhusia wewe hii shamba.
Unakumbuka bwana?
Na hii shamba si shamba ya msukano msukano.
Sasa sitaletwa chifu hapa.
Hakuna cha mambo ya chifu rafiki.
Na chifu yuko wapi? Kwani chifu hapa hatuuzi shamba na chifu?
Sikiza rafiki, hii kitu mimi nakuhusia wewe peke yako. Unajua nimekuwa nikiuliziwa na watu wengi. Sasa cha kufanya mimi nikikuhusia hii shamba, usimwambie rafiki yangu ule mwingine.
Ah, simwambii, hata ninamwambia biashara imeisha.
Unajua, sikiliza, unaona ule rafiki mwingine ule alikuwa anataka kukula milioni 4 peke yake.
Ndio bwana, ndio nimeona. Ule ameniambia hata si 20, ameniambia unauza 30 lakini hata utanifanyia 20.
Sasa si unaona amekuja kukudanganya.
Wacha niende nikachukue hiyo pesa.
Wacha mimi nichukue title deed.
Alafu tunamwambia tu biashara hakukuwa nayo.
Biashara imekwisha.
Anaona tu nyumba inajengwa tu.
Na mimi nataka uinue bonge la korofa ipite ile.
Anaona tu nyumba ile, ile ni ndogo.
Nataka ipite ile.
Itaenda, iende, iende.
Ipite kabisa.
Tutaangalia tu pale pesa itaishia.
Sawa rafiki.
Wacha niende nikachukue. Sai sai.
Kuwa mtimamu.
Sai sai.
Kuwa mtimamu.
Sai sai. Ah, kijana bado huko bwana.
Bado niko hapa bana.
Ah, ule jamaa bana biashara yake haina maana bana. Huyo hata ananiambia sijui ati mara nini, hata hana msimamo. Ulisema kweli tu.
Sasa
Hana msimamo huyo kijana.
shida mnafanya vitu na mambo watu wenye wamechanganyikiwa bana.
Ah, hata nimemwambia bana huyu jamaa hana msimamo, hata nimeacha. Hata nimemwambia hata hiyo biashara haitaenda.
Sasa biashara na urafiki wapi na wapi?
Sasa hata ndo nimemwambia hebu acha tufanye hivi. Acha tuende tu alafu tutatafuta tu kwingine. Kwani ni hapa peke yake? Hebu tuende tutatafuta tu kwingine bwana. Huyu jamaa hata biashara yake sio mzuri. Ana biashara mbaya kweli kweli. Wewe usijali. Wewe usijali bwana. Ule jamaa bana ni wewe ule unajua sasa mimi itabidi nimekuacha hapa, lakini ule jamaa ana biashara mzuri. Ah, lakini
Kino watu wengine sijui wanakuangaje. Wewe umeanza siku yako vizuri alafu wakuja.
achana naye bwana. Huyo biashara itaisha bwana. Wewe kwanza kuna kitu hata nimesahau hapo. Wacha niende nikaangalia alafu nitakwambia bwana. Lakini sasa ukipata shamba mzuri kama ile, piga simu. Sawa? Piga simu.
Haina noma boss, haina noma.
Biashara haina shida. Wacha niende nika
Sasa hata sina fare ya kwenda nyumbani boss.
bana. Ngoja nitakutumia. Si namba ni ile ile.
Sasa niweke kwa namba yangu basi.
Nitaeka. Nitaeka.
Nataka kupanda Honda.
Nitaeka, usijali, usijali nitaeka.
How did all this start? How did I find myself in this situation?
Na watu wengine sijui wanga wanaamka tu akitaka kuharibu siku za watu. Ah. So huyu mtu chizi fresh huyu. Mbona amefanya hivi? Shit. Acha niende kwanza.
Tuma. Nakuja, niko na wageni, subiri. Niko na wageni wangu wamefika huko. Okay. Sasa hivi nakuja saa hii. Angalia hiyo vitu sikufuate.
Ah, wewe rafiki.
Rafiki yangu.
Ah, nimerudi bwana.
Umerudi? Salama salama.
Ule kijana nimefukuza yeye, hata nimemwambia enda.
Sasa ndio nilikuwa nataka nikuambie huyo kijana asikusumbue akili yako.
Ah. Hana maana kweli huyo kijana bwana. Nimemwambia aende.
Anaweza kuharibu mambo yetu huyu kijana.
Ah. Sasa ile pesa nimekosa haifiki. Si wacha nikuwekee.
Kwa kaunti.
Nikuwekee direct.
Sasa ukinigia direct, unajua simu yangu ni ya kabambe inaweza kupoloko ndugu yangu. Mimi nataka aje?
Ah.
Si uko na ile inaitwanga nini kutransfer pesa.
Eh.
Sasa wewe transfer tu kwa account yangu, mimi nakupatia paybill.
Ah, wacha sawa sawa.
Hii inakuwa rahisi.
Sawa sawa sawa. Hiyo ni rahisi kabisa.
Ndio rafiki.
Eh. Eh, na umesema ni ngapi?
56 78 10 0.
Ehe. Ehe. Sawa kabisa. Lazima tutaweka tu.
Tuma tu kwa hii account.
Lazima.
Milioni 16.
Eh, hebu kaa, iko wapi simu yako? Uko na simu hapo?
Hiyo ni ya paybill.
Oh, utaangalia huko.
Ni paybill ya benki.
Haya, namba ndio hiyo.
Iko wapi?
Jina ndio hiyo imeingia.
Ndio.
Ah.
Kumbe rafiki sasa unaona, sikiza.
Eh.
Hii shamba mimi nakukabidhi wewe.
Ehe.
Mtu wowote asikuje kukupendua akili yako rafiki yangu, akakuja kukubadilishia mahindi yako.
Hakuna. Na makaratasi kwa wapi? Makaratasi kwa wapi?
Sasa makaratasi.
Eh.
Makaratasi unajua nimeacha port.
Ai bwana. Si ningoje basi ni reverse mwanzo alafu ndo tuongee kuku.
Mzungu, sikiliza, usirefase tafadhali.
Ah bwana, ai bwana.
Nakuomba rafiki yangu usirefase.
Sasa makaratasi.
Sikiliza.
Ai bana, kwani upiki bwana? Ni wewe peke yako ndo unaweza slash. Kuna watu wanaweza slash huku bwana. Si lazima uende shuleni ndo slash. Sawa, hiyo kazi yako isikupatie, hiyo kazi yako inakufurisha. Na ni kuslash tu. Tupatane hapo shambani. Tupatane hapo shambani sahi sahi. Eh, yote. Sawa. Mimi nakuja hapo nikupate hapo. Sawa? Mimi nikungoje, mimi nikungoje. Nitapigia mtu nikungoje. Wacha nifike hapo mbele yako. Mpaka sasa huyu jamaa hajafika hapa. Hey. Wewe lazima nikungoje bwana, eh?
Aje.
Slasha iko wapi? Slasha iko wapi?
Nishafika. Pesa ya shilaza.
Biashara ndio tena pesa slasha. Sasa unakuja na mimi nilikuwa nikulipe kesho.
Eh. Si mpaka niende dukani nikanunue.
Ai, hapana bwana. Wewe nenda katafute slasha.
Eh.
Pesa yako iko hapa. Wewe tafuta tu slasha.
Ah.
Wajua wewe ni mtu wa kunywa pombe. Wacha nikupatie nusu ndio ili urudi.
Sawa.
Usiende kukunywa kapombe. Sawa?
Na
Nikupatie nusu alafu nusu urudi.
kesho.
Kesho wapi wewe? Nusu ni leo leo unamaliza hii yote.
Sawa, leo leo leo.
Unafyeka mpaka kule kwa ile kona kule.
Hadi kule.
Eh, huko.
Huko kwa ukuta.
Huko ndo kuna beacon.
Sawa.
Sawa?
Kwa hiyo.
Ah, nitakwambia. Sawa?
Sawa.
Nikuje nipate imemalizika.
Niko na biashara mimi sasa.
Biashara gani Angote sasa?
Nilikuwa nimepata mteja mwingine.
Ah, Angote wewe ulichelewa wewe.
Mteja baba.
Wewe ulichelewa Angote wewe. Sasa Angote, mimi nikuulize. Unajua Angote hii shamba ilichukuliwa hata mwenyewe amejenga juzi, mimi ndiye aliniachia kazi ya kuangalia.
Lakini sasa mbona ulinirusha mwanangu?
Huyu ni mtu mwingine, si ule mwenye uliniletea. Ule alikuwa rafiki yangu, hata alikuwa anaingia anataka tu kujua mimi naishi wapi. Huyu alikuwa rafiki yangu long time.
Ah, yule jamaa alikuwa rafiki yako. Yule jamaa alikuwa na pesa kwa sababu mimi namjua, nimemuuzia mashamba nyingi sana.
Angote sikiza, Angote. Huyu ni rafiki yangu, tumesoma na yeye shule moja. Shule yenye amesoma mimi ndio yeye amesoma. Na huyu ni rafiki yangu, amekuwa akinitafuta kwa muda mrefu kabisa. Lakini wewe Angote, mimi nimekuambia tu vizuri, tumeagree, enda utafute mtu wa kununua shamba. Umeenda kuniletea rafiki yangu. Sasa angalia, nimeenda kuna mtu tu from nowhere Mkiriama ameniletea mtu amenunua shamba. Huyu tajiri ameamua kuleta tingatinga, imechimba, amejenga, imebaki tu kuweka mawe. Sasa hii tena ameenda Somalia. Amesema akirudi anadunga ghorofa ndefu. Hata kazi alinipatia mimi ni mngojee hapa.
Bado wauza mamilioni 16, bado wangoja waploti za wasungu tu.
Sasa nitafanyaje Angote kama kazi ndio hiyo?
Milioni 16 ni nini ilienda na watu wako nyumbani? So ungeenda wachangia hata nyumba. Wewe kazi yako ni kukaa ukilita ploti za watu.
Angote, unajua hata hiyo pesa yenye alinipatia milioni 16. Mimi hata siku mimi alituma tu kwa PayPal. Unaona? Hakunipatia cash. Angenipatia cash si tungekuwa tungechafua nyama mimi na wewe nyama choma na mpia mbili mbili.
Sasa hiyo ulifanya nini?
Sasa Angote, si unajua tu mambo ya siku hizi, vitu imepanda bei, unanunua hii imeongeza bei, ukiamuka hii imeongeza bei, ukiamuka hii imeongeza bei.
Ah, nyoko naijua hiyo, nyoko naijua hiyo. Ulinirusha biashara lakini haina noma.
Sasa kwani unakasirika Angote, na si biashara ingine itakuja tu, sikuje na story ingine.
Ah. Acha niende nifanye biashara ingine. Nilikuwa nafikiri kuna plot hapa.
Angote wewe, hata siku ingine basi usiniletee mteja kama huyo tena.
Ah, kwenda huko naye. Kwa maplot za watu tu ndio wajua wewe.
Mambo yako tu. Tena sikiza Angote, usiwahi kanyaga hapa. Angote, usiwahi kanyaga hapo unaniletea biashara ingine ya kisenge.
Na wewe uende kwenu. Waje kulinda maplot za wasongo, mbafu safi.
Usiwahi niletea biashara zenye mimi sifai.